Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana kwa YouTube channel called Sheikh Omosh TV. Tafadhali like the video, share the video and support the channel. Tafadhali. Hapa ndio unapata lecture, mada za Ramadhan. Hapa nakuletea mada za Ramadhan. Msikize Sheikh hapo. Hakuna mafundisho zake. Anafundisha mafundisho ya Kiislamu, anatoa mawaidha ya Kiislamu. Tafadhali Ramadhani asikuache bure. Ramadhani asikuache bure. Like the video alafu share the video kwa marafiki zako. Tafadhali. Kitu muhimu usikilize Sheikh na upate elimu kutoka kwa Sheikh. Naongea lugha ya Kiswahili. Sikiza Sheikh hapo, ndio hiyo anakuwekea sahihi, umsikize.
Sayati ala nnas sanawatun khada'atun, zitakuja zama, zama zitakuja huko. Wallahi, Mtume anazungumza kama vile ambavyo ana kioo anaangalia nyuma ya hali itakuwaje mbele tulivyokuwa. Khadaatun, zama za udanganyifu, zama mbaya, zama chafu, zama ambazo vijana kuwa mashoga, haki imekuwa batil, batil imekuwa haki, hata kumwogopa muumba wao hawamuogopi tena. Wallahi laula ma dhakara Allah azza wa jalla ashabu lutiya fi kitabihi ma saddaqtu. Mmoja katika waja wema walotangulia anasema kama isingelikuwa Allah ametaja kwenye Qur'ani hii kwamba kuna watu waliopita walifikia mahala mtu anakwenda kumtongoza mwanaume mwenzie na akafanya naye matendo machafu mwanaume mwenzie, mimi nisingelisadikisha kwa mtu anaweza kuwa vile. Law ightasala bimai sama wa bimai al-ard lam yazal najasan hatta yatuba ila Allah. Chukua maji yote ya mbinguni, maji yote ya ardhini, yule mwanamume anayemwendea mwanaume mwenzie kinyume na maumbile, akaoga maji yote, hatoacha kuwa najisi mbele ya Allah mpaka atubie kwa Allah toba iliyokuwa ya kweli. Mtume anasema ya ma'shara al-muhajirin wal ansar khamsu idha ibtulitu bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Enyi mkusanyiko wa muhajirin na maansar, mambo matano, wallahi mambo matano muombeni Allah asijalie akawa hai katika mgongo huu wa ardhi. La kwanza ulitaja Mtume, lam tadhharu alfahishatun fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Haijadhihiri uchafu wa zinaa, vijana kuwa mashoga katika jamii, mpaka ikapelekea wao wakaanza kuutangaza uchafu ule. Mabinti wa Kiislamu, mabinti wa Kitanzania wanakwenda kwenye uwanja, wanakesha, wanakuja wanamuziki wote. Asubuhi unaambiwa matoroli ya kondom yanatolewa kule. Vipi rehma ya Allah ituteremkia? Mpaka wao wakautangaza uchafu ule. Allah anawaletea mtihani wa maradhi, maradhi ya kuambukiza wao kwa wao, lakini uchafu umeenea. Leo zama hizi imefikia mahala unazaa unaogopa, una miaka 40 unaenda kuzaa. Hebu niambie, mpaka wakati unakuja kumlea mtoto anafika university, utakimbizana naye wakati gani ulimwengu unaokuja huo? Unaingia kaburini, unaacha vijana kuwa mashoga, wanawake wanakuwa wanasagana wao kwa wao. Msipokuwa imara kwa watoto ambao waliokuwepo, rasilimali hii tuliokuwa nayo itafikia mahala tutakosa mtu wa kuja kukimu swala hapa mbele. Ni mkakati mkubwa. Wanamuziki wote Waislamu wanaimba vizuri kushinda wengine? Hapana, wanapromotiwa tu waonekane kwamba wako juu. Wengi walikuwa waimba kasida, wengi walikuwa kadha wa kadha wa kadha. Leo ndio hao unasikia kadha wa kadha wa kadha. Ndio jamii yetu hii tuliokuwa nayo inafikia mahala inazalisha mashoga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I hope mmefaidika kwa hotuba ya Sheikh. I hope mmefaidika kwa lecture ya Sheikh. I hope mmefaidika kwa mada ya Sheikh ambayo anasema itafika mazama, itakuja mazama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri itakuja, itafika mazama, watu nasema uongo, watu nafanya masia kama kawaida, watu haogopi dhambi, wanapokea dhambi kama wanafata kitu muhimu. Na hiyo zama imefika. Mtume alikuwa anasema itafika wakati watu walikuwa wanachukua uongo kama ni ukweli, na sasa hii uongo unatumika. Unasikia watu nasema na pak pak, hali anakudanganya, sijui amekufa, anakudanganya, sijui amelala na mtu. Zama kama hizo imeshafika. Angalia kwa ma TikTok, angalia kwa ma YouTube. Uongo siku hizi inatumika kama ukweli. Uongo ndio biashara, uongo ndio kila kitu. Angalia vile watu nafanya mahasia, watu nafanya dhambi, watu nafanya mabaya.
Imekuwa kama mabaya, hizi madhambi ndio kitu mizuri. Watu nazini mchana na usiku, watu wanafanya vitu ambayo eleweki. So hiyo zama imefika. Ndugu zangu, like the video, share the video, subscribe the channel.
Ongea na yeye.